Hebu nini?
Wewe.
Hebu niache. Nini?
Wapi?
Nakwambia kimenuka, kimenuka.
Nini?
Uko nilipotoka unafukuzwa kwa mpanga muda wote kinanuka tu hapa.
Sasa wapi?
Ah, wananifukuza na mpanga nakwambia. Tulia. Oya, oya. Oya, pigo hizo usiniletee. Unifahamu vizuri? Usiniletee pigo hizo, nitakuvuruga sasa hivi. Twende hapo, twende. Nisikize vizuri kwa makini. Unaenda ndani. Mimi shida yangu mimi Vero.
Si nishakwambia siwezi.
Unasemaje? Oya, hizo pigo mimi usiniletee. Yaani hizo pigo usiniletee kabisa, nitakufanyia kitu hicho. Nenda ndani kanitolee Vero. Usinitanie, kanitie Vero. Oya, oya. Ale, nenda.
Anakuja.
Oya, wewe usinitanie. Sawa? Na ule wako huo umenidanganya. Tulia hapa hapo, unaenda. Unaenda wapi? Mpaka niokishe Vero kutoka hapa. Wewe nikwambia vipi? Sikia. Unaweza kuondoka. Tambaa mbio. Nisikilize. Hivi mpaka sasa hivi sijakuona magetoni, ngoja fika sasa.
Hapa nilikuwa najiandaa nitoke.
Unajiandaa muda wote. Oya, nisikize nikwambia kitu kimoja. Mimi muda wangu, yani napohitaji kitu ndio hapo hapo nikipate. Muda wote nimekaa na kusubiri tu.
Sawa.
Usiniletee pigo hizo bwana mimi. Sawa, kwa hivyo tunaondoka tuondoke.
Unaondoka.
Basi ndio hivyo basi. Bwana sasa kishanuka sasa.
Hai. Wapi hiyo saa hizi?
Hamna.
Usiku wote huu wapi saa hizi?
Unajua sister, katika harakati zangu za kupita pita kuangalia usalama, unajua mimi katika sungusungu na mimi nimo. Umeona eh? Nikaona ile mdumbukia huko ng'ombe maji ya kunywa. Ehe.
Maji.
Eh.
Kwa hiyo kuzunguka kwa kokote nyumba zote ulizoenda kufanyia usalama huko hujaona sehemu ya kuomba maji mpaka humu?
Hamna. Kawaida tu mbona hiyo. Sikia sister, yani hizo hayo maneno wanaongea tu hayo. Yaani katika mtu ambaye mimi niko peace katika mtaa huu mimi hapa mwenyewe yani. Hayo mengine watu wanaongea tu hayana issue yoyote yani.
Nisikilize. Ustaarabu wako namba moja yako ni chafu ninayoijua mimi. Uhuni wako wote upeleke huko mtaani huko kote huko. Ila sio nyumba hii. Sawa? Chezea wote. Lakini mimi na mdogo wangu usije ukasubutu kamwe. Usije ukasahau kama sikuongea. Vero, ingia ndani. Funga mdomo wako naye, lakini ndani nini? Ndani!
Lakini dada mimi.
Wewe ndani nimekwambia.
Lakini sister, unajua ile just yeye huyo akiniletea maji nini ile itakuwa.
Nishakwambia ndani wewe.
Kama mtu ndio umeingia ndani au sio? Fresh.
Wewe. Nyumba hii hapa usije ukaisogelea kamwe. Yaani kaa nayo mbali. Cheza kote huko. Ila hapa usije ukarudi tena.
Sister, ameshaona taarabu nyingi hapa sasa hivi unaanza kuimba. Ila poa haina shida. Shakinukisha poa haina shida, basi haina shida.
Mambo.
Poa.
Unaenda wapi huko?
Naingia hapo mitaa kati.
Unaitwa nani mrembo?
Amina.
Saa Amina. Mwenzako ile shakuelewa. Habibi ndani tukamalizane.
Umenielewa kivipi dada?
Sasa mrembo anzaje mimi tukamalizane kivipi?
Sasa nikuulize dada.
Oya mimi nishakuelewa. Twende basi.
Haiwezekani dadangu.
Mtoto wa mjini bwana, twenzetu ngoma ile. Sio unajua mrembo au?
We binti na mimi binti, sijalelewa katika mazingira hayo.
Kwa mimi sijaelewa kwenye maadili uongo.
Ndio.
Tulia. Tulia hivyo hivyo nikuonyeshe maadili yalivyo. Tu.
Oya, wewe, eh. Pigo naleta hizo. Oya, pigo zako mimi zimeenda hata kidogo hizo. Umeelewa vizuri eh?
Oya damu yangu. Tazinguana sasa hivi.
Unasemaje? Wewe kituona kishikia kisu kama hivyo basi mwanangu. Oya, mimi siku moja najua nitakuvuruga mwanangu.
Oya mimi chaku.
Oya, oya, oya.
Nini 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 nini?
Oya, kuwa na heshima sawa? Mimi mtaa mzima unanuka, mtaa mzima unanuka. Pigo zako msipendi hata kidogo hizo. Umeelewa vizuri? Oya, nitakuvuruga sasa hivi.
Oya shukuru we damu yangu, lakini ningekuvuruga tukazinguana sasa hivi nakwambia.
Oya, mimi muda wote nabadilika. Nakuwa kama kinyonga.
Oya, we damu yangu nitakuchoma, nitakuzingua, nitakuzingua.
Mnisikia vizuri wewe?
Oya nitakuzingua.
Wewe unaweza kunizingua mimi wewe?
Oya.
Angalia mwanangu, mimi nitakuharibia wewe. Oya, mimi kitaa kizima nanuka unajua.
Nitakula nini?
Kitaa kizima mimi nanuka, nanuka, nanuka kitaa kizima.
Oya nitishia, unanitishia, unanitishia.
Ingia ndani. Wewe vipi wewe? Oya, angalia wewe. Ah, unaona sasa? Ndio kile umekikimbiza. Oya. Oya, nitakuharibu dogo. Nakuja fizo mimi sasa hivi hapa.
Unajua babi, jana mdogo wako kulala humu ndani.
Hakulala ndani? Amelala wapi?
Jana alikuja rafiki yako Dula, akataka kutoka naye usiku, nikamkataza. Ila cha ajabu wametoka tena.
Vero, Dula, nini kinaendelea? Mimi nahitaji uniambie ukweli. Kama chochote ambacho unachokijua naomba uniambie ukweli.
Ina maana wewe hujui?
Dadangu, hebu niambie.
Dula na Vero wana mahusiano, ila sikujua kama itafikia kwenye hatari kiasi hicho.
Dula na Vero na mahusiano? Naye ameanza lini ya mahusiano?
Mahusiano kwa sasa ni ya muda mrefu kidogo, lakini nilikuwa sijui kama itafikia kwenye hatari kiasi hicho.
Mimi nadhani wewe ndio mhusika mkubwa, kwa sababu wewe ni mtu mzima na wewe ndio ambaye unaokaa na Vero humu ndani. Mimi nadhani humu ndani nikitoka na kuachia wewe na Vero. Kwa hiyo haya majukumu na kuachia wewe. Na huenda itakuwa mimi nikitoka usiku Dula nakuja hapa na wewe unamruhusu kutoka na Vero, sio?
Unatambua uwepo wangu. Nipe changu.
Asani, hivi unajua biashara imeenda kimagumashi sana. Yaani imeenda kimavimavi, haieleweki wala nini.
Umeshaanza ngonjera zako sasa. Unaanza kuniambia kwamba habari za mzigo sijui umeenda kimavimavi. Hilo swala mimi sitaki kulielewa.
Sasa mimi nifanyeje? Mimi nimekwambia ndio hivyo. Mzigo haujatoka wala nini. Haya.
Ufanyeje vipi? Wewe unaniambia habari za kwamba mzigo huna. Mzigo huna vipi? Nipe changu.
Ndio nimeshakwambia kwamba mzigo haujatoka. Haya. Nifanyeje?
Kwa hiyo mzigo haujatoka.
Ndio maana yake.
Mzigo upo nao au hauna?
Mzigo sina.
Mzigo huna. Pesa huna. Sikiliza. Wewe unaelewa fika hapa mtaani jinsi hali halisi ilivyokuwepo kwa sasa. Muda wote machafuko.
Matukio kibao yanaendelea ya ajabu ajabu hapa. Afu unaniambia kwamba mzigo hauna, pesa hauna. Sikiliza. Usiniletee habari zako. Tusiharibiane siku. Kwa hiyo mzigo hauna. Anyway, jiongeze basi.
Sasa nijiongeze vipi?
Hasa mimi ningekuwa na mruhusu ningemkataza tena asitoke naye.
Ah. Mimi ni mdogo sio? Ina maana mimi kujitoa kwangu kutafuta ili nyinyi mule ni nakuwa nafanya ujinga sio? Akija kipata ujauzito wewe ndio utakuwa mhusika. Kwa sababu wewe ndio ambaye nakuacha humu ndani. Kwa hiyo sasa nakwambia hivi. Nakwenda kumtafuta Vero. Ila nitakapompata na wewe lazima udili kwa sababu wewe ndio ambaye unakaa na Vero. Hivi dadangu utakuwa lini na akili?
Sasa mimi hapo nahusika nini tena?
Unahusika nini sio? Wewe ndio ambao unawapa ruhusa akatoka usiku. Dadangu, nakuheshimu sana. Vero yupo katika mikono yako, sio ya kwangu, kwa sababu mimi ndo ambaye natoka asubuhi. Na sasa hivi nakwenda kumtafuta. Lakini pia nikimuona Dula, ama zake ama zangu. Na wewe lazima ushiriki kwa sababu wewe ndio unafuatilia mambo. Nakwenda kumfuatilia Vero na kuja naye hapa. Na nikimuona na wewe utakuwa mhusika wa kwanza kuwa unashirikiana nao.
Sasa mimi hapo nahusika nini tena? Mbona mimi hapo hata sielewi? Si husiki chochote. Sasa ningekuwa na
We ni mtu mzima, unaelewa.
Sasa naelewa lipi? Nimeshakwambia kwamba mzigo haujatoka. Pesa sina. Haya, mimi nijiongeze nini sasa?
Ili tumalizane kibingwa pasipo kelele na mambo yoyote yale. Nipe nyama hii.
He? Hasani ndio umefikia huko leo? Hebu acha hizo, hayo mambo mengine hayaendi haraka kama hivyo. Umenielewa? We nipe muda kwanza niende nyumbani nikajiandae, basi mambo mengine yataendelea.
Sikiliza Joyce, nilishakupa muda kwenye mzigo wangu. Kwenye hili swala halina muda. Ushanielewa? Na wala hakuna kujiandaa. Hapa tulipo tayari tumeshajiandaa.
Hapana, mambo kama hayo hayaendi kama hivyo. Kweli Hasani, sio kihivyo. Hebu niache kwanza nijiandae, alafu tutamalizana.
Sikia, nimeshagairi kwenye swala la mzigo. Hapa tutamalizana kibingwa tu. Tuanze tu mle ndani.